Naitwa Deodata Magani, ni muuguzi mkuu wa wilaya ya halmashauri ya Mtwara. Katika swala zima la afya ya uzazi, kwa kweli tumejipanga, na ninashukuru wauguzi wangu wanatoa huduma iliyo bora, na ndio maana umekuta hata wamama wanatabasamu, kwa sababu kama wangekuwa na lugha chafu, wangekuwa na lugha ya ukali, wale wamama wasingekuwa na tabasamu, ila kwa sababu wanapata huduma zilizo bora kwa lugha ile laini ya kiuguzi, ndio maana wanatabasamu. Na naamini kabisa kwa sababu mara kwa mara tunakaa vikao, tunakumbushana maadili ya uuguzi. Naamini ndio maana mambo yanakuwa yanaenda vizuri. Na katika hospitali yetu hii ya wilaya, pamoja na uchache wa wauguzi, lakini wanajitoa, wanafanya kazi kwa uadilifu. Ukiangalia katika hospitali kuna wauguzi 12 na tuna wodi ya wazazi ambayo inafanya kazi shifti zote tatu, asubuhi, mchana na jioni, na wodi ya kulaza wagonjwa wa kawaida inafanya shifti asubuhi, mchana na jioni. Wauguzi 12. Katika wauguzi 12 kuna wauguzi wawili wagonjwa ambao hata utendaji kazi au ile kama inavyokuwa kwa wauguzi walio wazima. Kwa hiyo ukiangalia hasa ni wauguzi 10. Na idadi inayotakiwa katika hospitali hii ya halmashauri ya Nanguruwe ni wauguzi 98. Kwa hiyo ukichukua 98 na kuwa na wauguzi wawili, ake tofauti ni kubwa sana. Kwa hiyo pamoja na uchache tunajitahidi kutoa huduma inavyostahili. Ila niombe tu, naendelea kuomba rai kwa serikali yetu, watu angalie kwa jicho la huruma ajira hizi zinavyotoka, basi watukumbuke na sisi halmashauri ya Mtwara, wajue kama huku kuna upungufu mkubwa wa wauguzi. Wauguzi 10 au 12 kuendesha hospitali ambayo inatoa huduma zote, hiyo mapasuaji yapo, huduma za uzazi zipo, huduma za kulaza wagonjwa wa kawaida zipo, huduma za CTC zipo, huduma za uchunguzi wa saratani ya shingo la kizazi zipo, huduma za OPD zipo, na humo mote humo wanahitajika wauguzi. Ukija kuangalia namna ya kuweza kuwagawa inakuwa changamoto. Watuangalie jicho la huruma, watuongezee wauguzi ili tuweze kutoa huduma kulingana na standardi za uuguzi zinazotakiwa.
Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, maarufu kwa jina la Mama Faraja, ni mwanamke. Waziri wa Afya ni mwanamke. Mkurugenzi wenu wa halmashauri ya Mtwara DC ni mwanamke. Waziri wa TAMISEMI ni mwanamke. Naamini haya ameyasikia.
Nashukuru sana.
Nakusalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kazi iendelee.
Asante sana.
Asante.
Sisi Mtwara hatuna budi kumshukuru Mwenyezi Mungu. Hii ni sadaka kubwa tumeipata na lazima tuitumie. Ukweli kama halmashauri tunawaheshimu sana madaktari na wauguzi wote kwa umoja wao,